11 jioni endapo idara ya mahakama itaratibisha mapendekezo mapya ya kumaliza mrundiko wa kesi. Jaji Mkuu Martha Koome amesema idara hiyo sharti iidhinishe mapendekezo hayo ili kufanikisha utendakazi na utekelezaji haki kwa Wakenya.
Idara ya mahakama inategemea maarifa kulainisha utekelezaji na kuhakikisha kila mlalamishi anatendewa haki kwa wakati unaofaa.
We hope to see innovations in time, which would include even sitting, especially now with technology, between 5 and say 8 or 9 p.m.
Jaji Mkuu Martha Koome anasema mahakama za chini zaidi zitafunguliwa kote nchini ili kupunguza mwendo mrefu ambao walalamishi husafiri kutafuta haki.
Actually, their matter can be determined within 60 days. And once their case is heard, judgment can be delivered in 3 days.
Idara ya mahakama imekuwa ikifanya kila juhudi kukabiliana na changamoto nyingi zinazoikumba, miongoni mwa jinamizi la madai ya ufisadi na upungufu wa wafanyikazi.
The end result should be that no court should stay in a trial beyond a time of 3 years.
Jaji Mkuu Martha Koome alisema hayo huko Mombasa alipofungua rasmi kongamano la pili la kila mwaka la majopo. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini ya KBC kutoka kaunti ya Mombasa.